Waziri wa Elimu kaunti ya Mombasa Dr. Mbwarali Kame amehudhuria ufunguzi rasmi wa ofisi ya muungano wa walimu wa madrasa na maimamu wa kaunti ya Mombasa chini ya taasisi ya Al Yatim Project. Sheikh Muhammad Obo, mwenyekiti wa muungano huo, aliweka wazi mikakati yao kama muungano katika kuboresha na kuinua hadhi ya walimu hao.
Kuna mahali ambapo kwamba twapatarajia tena pakubwa sana, kwa sababu kwa muungano kama huu sisi tumetia nia na azimio kwa taufiki Allah tabaraka wa taala, hata tukienda mbele za haki, walimu vizazi vinavyokuja, generation inayokuja, waweze kulipata hili jambo liko na waweze kuendelea nalo. Sisi walimu kwa muungano wetu haswa kiupande wa siasa, hatutosema ya kwamba tutakuwa upande tunaopendelea sisi, tutakuwa upande ambao kwamba utakuwa na manufaa kwa jamii, kwa sababu sisi ni viongozi wa kijamii. Kwa hivyo tuko tayari kushirikiana na serikali, tuko tayari kushirikiana na wanasiasa, lakini kwa lengo na manufaa jamii iweze kunufaika na walimu pia na wao waweze kunufaika. Twaiomba serikali yetu kuu ikishirikiana na County Government of Mombasa waweze kutuangalia kwa jicho la huruma. Walimu wana dhiki, walimu wana shida, maimamu wana shida, mashehe wana shida. Iangaliwe namna vipi maisha yao katika nchi yao pendwa ya Kenya wanaweza na wao kuangaliwa, na hususan na kusudia katika suala zima la mishahara yao.
Naye Sheikh Juhudi na Ustadh Hamis kutoka Changamwe walisisitiza kutokuwa kitu kimoja kwao kumewapa changamoto na kupelekea kutonufaika kimaendeleo zaidi.
Kwa kweli ni mengi ambayo yalisababisha sisi tuungane na tuwe ni kitu kimoja na tuwe na sauti moja. Kwanza tusiwe mbalimbali, tuwe sote tuwe katika chombo kimoja. Na tuna mengi ambayo sisi tumeyakosa kwa sababu ya kutokuwa kitu kimoja, na tumetumika sana kwa sababu ya sisi kutokuwa kitu kimoja. Lakini tunaamini kwamba kwa huu muungano wetu tutaweza kuwa na sauti moja, tutaweza kuheshimika, tutaweza kudumikia jamii kupitia huu muungano wetu, sivyo kama vile ambavyo kwamba tulikuwa zamani.
Malengo yetu na matarajio yetu makubwa ni kwamba mbele kuna manufaa ambayo yanaweza kutokea, mmoja ikiwa ni watu kuwa na maelewano na jamii ambao wanatuangalia sisi waweze kuwa kitu kimoja. Unajua sisi mashehe ndio tumefanya mpaka hata jamii ambao tuliotoa tunawaelimisha masala ya kidini pia wanatofautiana kule, lakini tukiwa pamoja namna hii jamii pia itakuwa kitu kimoja. Na vile vile ikiwa na upande wa walimu, tuna matarajio makubwa kuhusu huu muungano wa umoja walimu na maimamu kwamba kuna manufaa mbele, kwa sababu mara nyingi sana muda mrefu sana tumefanya kuchezewa na tumefanywa kama ndio ngazi ya watu kupanda kusonga mbele, na sisi tunabakia pale pale. Tuko katika maisha ambayo ni magumu, maisha mazito ambayo ya kila mmoja jamii wanatuona kama sisi hatufai, na heshima yetu inakuwa iko chini sana.
Kwa upande wake, Waziri Mbwarali alipongeza juhudi zilizochukuliwa na muungano huo, akiwaahidi kufanya kazi nao kwa karibu, akisisitiza mikakati iliyowekwa na serikali ya kaunti katika kuboresha hali zao za kimaisha kiujumla.
Kwanza sisi twatoa pongezi za dhati sana na shukrani kwa ndugu yetu Al-Ustadh Obo. Twapongeza juhudi ambazo kwamba zinafanywa na Al Yatim Foundation na mpaka leo sisi kufikia kufunguliwa ofisi hii. Hii ni ofisi ya kwanza ambayo kwamba inafunguliwa hapa mjini Mombasa leo, hasa ikihusisha ndani yake masala ya walimu wetu wa madrasa. Sisi kama County Government of Mombasa kwanza twaipongeza kwamba labda ofisi kama hii inaweza kutusaidia sisi kupata ile data ambayo kwamba tunaitafuta kwa muda mrefu sana, all six sub counties kutoka Likoni, Changamwe, Jomvu, Nyali na Kisauni na upande wa Mvita, namna gani tutakuwa na data za hawa walimu wetu, tuone sisi kama County Government of Mombasa tutaweza kusaidiana na hawa walimu wetu kwa njia za namna gani. Tunaangalia namna gani tuta create policy ambayo kwamba sisi tutaweza kusimama na hawa walimu wetu wa madrasa. So sisi twasema kama county government tuko tayari kufanya kwa ukaribu mkubwa sana na Al Yatim Foundation, na inshallah utakuwa na support ya mkono wetu kama County Government of Mombasa.
Aidha, mwenyekiti wa muungano huo Sheikh Mohamed Obo aliwasisitiza walimu na maimamu hao kuwa kitu kimoja ili wanufaike kimaendeleo zaidi watakaposhirikiana katika kutimiza malengo yao.
Hili ni ombi kwa mashekhe. Ukimuona shekhe mwenzako amekosea, kabla hujazungumza kwenye hadhara ya watu na kwenye manabir ama kwenye mimbare, ni mashekhe kwanza wao wakae chini, aweze kumpatia mwenzake nasaha, na yule mwenye kupawa nasaha aweze kukubali kwa nasaha kama ile. Na kusudia ni mashekhe wakae chini, wao waelimishane na wafahamishane, kwa sababu jamii ya watarajia wao. Wao wakilumbana huku chini itakuwa hakuna mwelekeo. Kama sasa hivi watu wasema mashekhe hatuwaelewi, hawa watuambia hivi na wale watuambia vile. Kulingana na swala uliloniuliza ni kwamba utaratibu utakaofanyika ni kwamba yeyote atakayekosea atakosolewa kwa njia za Uislamu unavyotufundisha.
Nyuma yangu ni baadhi ya maimamu na walimu wa madrasa ambapo ufunguzi rasmi wa ofisi yao imefanyika leo chini ya uangalizi wake waziri wa elimu katika kaunti ya Mombasa Dr. Mbwarali Kame, akiwasisitiza na kuwaomba kuungana pamoja ili kuleta mikakati ya kimaendeleo zaidi, akiwaahidi wao kama serikali ya kaunti watafanya pakubwa kazi nao kwa ukaribu ili kuhakikisha malengo yao kama taasisi wameitimiza. Nikiripotia Al Haajar TV kutoka katika ofisi hizi za Al Yatim Project, ambapo taasisi hii ya walimu, muungano wa walimu na maimamu katika kaunti ya Mombasa ndio watakapofanya shughuli zao. Ofisi yao iko katika jengo la Binafman Mwembe Kuku katika ghorofa ya 3. Niite Mohamed Khatib Abdallah ndio langu jina.